Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kisiasa, na kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Na sasa kuna vile mashambulizi yameweza kuonekana haswa katika sekta ya siasa. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu, Ndindi Nyoro, baada ya kusema ya kwamba huenda taifa la Kenya lishindwe kulipa madeni, sasa amevamiwa na kushambuliwa pakubwa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi ameshambuliwa na sababu ni zipi, tutakuwa tunaangalia kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Lakini niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, unapotazama kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Lakini ikiwa umeandikiwa katika kitufe hiki kwamba subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber katika channel yetu ya Omokenya TV, na nashukuru wote, asanteni sana. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili baada ya kumaliza kutazama ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Sasa mapema wiki hii Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu aliweza kujitokeza na kusema ya kwamba Kenya inamiliki madeni na kwa muda usiokuwa mrefu tusipokuwa na umakinifu wa kulipa, huenda taifa la Kenya lishindwe kulipa madeni. Hayo ni madai yake. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza vile ameshambuliwa kuhusiana na matamshi yake. Tumsikize wakati huo alisema nini.
The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%. And then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. When we inflate our denominator, we continue to show like the economy grew with the purpose of having our legroom of borrowing more. The problem is that you cannot cheat figures for too long. One threat that we face as a country today, it is debt. And I don't think we are taking the seriousness of this matter the way it should.
Sauti hiyo ni ya Ndindi Nyoro. Ikumbukwe kwamba Ndindi Nyoro ni akona masters mbili and is an economist. Anaelewa maswala muhimu kuhusiana na hela. Wakati alikuwa anatoa habari hizi, alikuwa anaelewa ni kivipi madeni yanastahili kulipwa na taifa. Lakini sijui ni kipi ambacho kinafanya mtu anapoingia kwa serikali huwa anabadilika. Sasa waziri wa hazina kuu Treasury katika taifa letu la Kenya, ambaye ni expert wanasema kutoka chama cha ODM, John Mbadi, wakati hakuwa katika serikali alikuwa anadai kwamba serikali ya Kenya Kwanza is a Fuliza government. Wakati huo tusikize vile alikuwa anasema, na sasa hivi nitakuwekea clip ambaye anasema Ndindi Nyoro vile anamvamia. Lakini ni kurejesha nyuma, wakati hakuwa katika serikali, wakati alikuwa opposition, tusikize vile alikuwa anadai kwamba serikali ni Fuliza government. Tusikize.
If you borrow from the government of Kenya under Kenya Kwanza, automatically a percentage is deducted. This government is becoming Fuliza.
It is Tala, and I'm sure in a different name. That these are the same. In fact, it has borrowed largely. This fund, Madam Speaker, has borrowed all the bad manners of these institutions we are talking about. If you borrow Fuliza, there is automatically an amount deducted. This is a Fuliza government. Whether you like it or not, this is a Fuliza government in a different name. And Kenyans did not expect this.
Huyo ni John Mbadi, wakati huo ndiye alikuwa anadai kwamba serikali ni ya Fuliza na mambo ya Tala mengi vile umesikiza. Lakini baada ya Ndindi Nyoro kuzungumza na kudai kwamba huenda Kenya tusipokuwa na umakinifu kulipa deni tutakuwa na mzigo mkubwa na kuorodheshwa miongoni mwa mataifa yale ambayo yameshindwa kulipa madeni. Sasa waziri huyu aliweza kukimbia na akaenda kwa bunge na kumvamia na kumshambulia kimatamshi Ndindi Nyoro na kusema ya kwamba matamshi ya Ndindi Nyoro sio ya kuridhisha, sio halali, na akasema ya kwamba yanaweza kuleta tofauti nyingi katika taifa letu la Kenya, na akadai kwamba Kenya iko na uwezo wa kulipa madeni na kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2048 hatutakuwa na deni la kulipa. Really? Tusikize vile aliweza kumvamia.
I listened to one of us argue that this country is likely to be taken to pari, that we are likely to default in debt payment. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. People out there may not like us. They may say all sorts of things, but we are still their leaders. And therefore, I am just appealing that we are all privileged. We need to be sometimes a little bit cautious. Let me tell you, yes, there were times when we had challenges, but where we are, we don't have a problem with debt sustainability. The numbers are there. The figures are there. Even the IMF has the figures. World Bank has figures. We have been rated out there. The problem we have is about liquidity. Loans were taken at a particular point of time. Most of them are maturing between now and 2032. That is why we have the pressure. After 2032, you go and look at our books and they're public. From 2034 to 2048, we don't have any loan to pay.
Umesikiza? Huyo sasa ni waziri ambaye ni John Mbadi wa sasa hivi. Wakati ule alikuwa anazungumza tofauti. Baada ya kuingia kwa serikali amebadilika, akiambiwa maybe ni ushauri uliokuwa unatolewa na Ndindi Nyoro, lakini umesikiza vile anamvamia. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, inadaiwa kwamba Kenya sasa hivi kuna deni la trilioni 10 nukta something, na anasema ya kwamba kuanzia mwaka 2034 hatutakuwa na deni la kushughulikiwa na taifa la Kenya, external loan. Hiyo itawezekana kwa sababu madeni yanazidi kuendewa, lakini sasa hivi anazungumza tofauti, badala ya kueleza Wakenya wazi peupe ya kwamba kufikia sasa Kenya deni lake ni lipi, kisha baadaye atueleze kufikia sasa deni hilo ni ngapi ambazo zimelipwa, na atueleze kwa mwaka Kenya iko na uwezo wa kulipa deni shilingi ngapi, na tuelewe ni miaka mingapi maybe tutazidi kulipa madeni ili tumalize. Ukisema between 2034 to 2048 hatutakuwa na external loan ya kushughulikiwa, hiyo inamaanisha nini? Ikiwa tuseme for example Rais William Ruto atafaulu kuchaguliwa 2027, unajua by 2034 hatakuwa, kwa sababu hatakuwa unrun. Inamaanisha waziri huyu John Mbadi hatakuwa mahali popote pa kumuuliza Maswali aina hii kwa sababu anapima sasa wakati huu huenda sitakuwa waziri kwa sababu serikali ambayo anaitumikia sasa hivi haitakuwa mamlakani. Really? Je, wewe unaamini matamshi ya Waziri John Mbadi kwamba kuanzia 2034 hatutakuwa na madeni ya kulipa humu nchini? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza na kukuwekea peupe yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama, naomba tu, ikiwa hauja subscribe ukaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.